Vigelegele.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ni mwaminifu kweli kweli. Haleluya. Mwambie mwenzako nasikia raha.
Nasikia raha.
Nasikia raha.
Nasikia raha.
Nasikia raha.
Nasikia raha.
Haleluya.
Yes. Amen.
Tupo outing. Tuko picnic.
Yes.
Kwani shingapi?
30.
Haleluya. Gonga na mwenzako mwambie tuko picnic. Tuko picnic. Haleluya. Tuko picnic ya Yesu. Haleluya. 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 Makofi na vigelegele. Yes. Ha, wengine wametia tinted. Haleluya. Oh, haleluya. Kwa Yesu raha. Kwa Yesu raha. Pita upo. Ay, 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 ay. Makofi na vigelegele. Gonga basi. Ah, hey. Ay, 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 ay. Haleluya. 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 Makofi na vigelegele kwa Bwana.
Amen, amen.
Yes. Tukae basi, tukae basi, tukae basi. Haleluya. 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 Raha tele ndani ya Yesu. Ni siku ya ngapi leo? Ya tatu. Tatu tayari. Jamani, jamani. Haleluya. Haleluya. Mungu ni mwema kweli kweli. Namshukuru Mungu tena katika siku hii ya tatu. Bwana ni mwema, anaendelea kutenda mambo mema. Kuna vitu vinafanyika hapa katika ulimwengu wa roho visivyo vya kawaida. Haleluya. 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 Siku zote unapofanya jambo, fanya kwa moyo wako wote. Ujui Mungu atakulipa namna gani. Mchungaji wetu mwenye hili kanisa hapa Ombeni, wakati wanakaa vikao pale kanisani, yeye akiwa kama katibu wa vijana, wakipanga mikakati jinsi gani wawaendeleze vijana, vijana wao wanafanya kazi. Maana enzi hizo vijana walikuwa hawafanyi shughuli yoyote, hawajishughulishi. Wakaanza kugawa, hiki kikundi kiwe cha maigizo, hiki cha uinjilisti, hiki cha maombi, hiki kwa ajili ya kwaya. Tukagawanyika gawanyika pale, tukatokea tu vikundi twingi twingi tu. Lakini leo usije ukashangaa anakuta kikosi cha Bubujiko kwaya kiko hapa kinaimba. Usimuonee wivu, anakula matunda ya kazi aliyoifanya miaka kama 20 hivi iliyopita. Haleluya. Kwa hiyo kuna mavuno mengine watu wanavuna, hujui huyu mtu alisota namna gani. Sasa Mungu anapompa saa hiyo unasema mimi nilitegemea wangekuja kwangu, kwa nini wameenda kule? Hujui miaka 20 iliyopita alisota namna gani kuhakikisha hawa watu wanasonga mbele. Bwana asifiwe. Kuna vitu unavifanya leo saa hii, ukija kufika kwenye hili center kipindi hicho sasa litakuwa ni center kubwa. Ukifika hapa unasema oh, tunamuona mtumishi wa Mungu Paulina pale, aje mbele. Sema aje mbele wa nini? Hujui jinsi alivyokukuruka hapa kuhakikisha pepo wanatoka, mizimu inatoka, wachawi wanaachia kazi ya Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Leo tunakwenda kumwangalia mtu mmoja anaitwa Joshua. Haleluya. Joshua alifanya mambo mengi akimfuatilia Musa, nini anafanya? Anakukuruka huku na huku kila anapokwenda na Musa. Unajua kuna watu huwa wanaanza kujipendekeza wakati mambo yako sawa sawa. Anajipendekeza pendekeza, na mimi nimo, oh, mimi ndio niko karibu na huyu. Kuna watu wametulia tu. Wametulia tu. Wametulia tu. Mzee wangu Melicheki yuko pale. Tulifanya naye huduma sana. Ingawa ukiwaambia wengine wanasema wapi wewe unajipendekeza. Lakini tulipokuwa kule Swela, Tulipokuwa Swela, Tulipokuwa sijui Kibaigwa, tulipoenda Dodoma, tukashinda na njaa tukakosa chakula. Mzee anatuhurumia tulipozunguka. Halafu saa unaanza kupokea yale matunda. Mungu huwa anahesabu. Usijipendekeze kwa wanadamu. Ipo siku watakususa. Na wakati mwingine unakuta wamepigwa chini. Sasa huna wa kukutetea. Lakini mbingu, nasema mbingu zikikukumbuka, zitakumbuka mambo uliyoyafanya. Nasema zitakumbuka mambo uliyoyafanya. Watakumbuka tu. Mbingu zitasema no, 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 no. Nyi pigeni kula, wekeni ushabiki wenu, lakini huyu ndio alitakiwa awe hapa. Haleluya. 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 Fanya kama kwa Bwana. Fanyie Mungu, huwa asahau, huwa asahau. Dokumenti za mahakama zinaweza faili likachanganywa usilipate. Nakwambia hata mahali pengine moto unaweza ukachoma dokumenti zipatikane, lakini sio mbinguni. Sio mbinguni. Kule nondo kutu hawali. Data zao zipo kila wakati. Bwana asifiwe. Chochote unachokifanya, fanya huku ukiona Mungu anakuona. Bwana asifiwe. Kwa hiyo namshukuru Mungu saa leo tumekuwepo hapa. Kweli tulikuwa busy sana tangu asubuhi. Nilijikuta nimesahau mpaka kunywa chai, mpaka kula lunch. Ndio nikakumbuka kumbe leo si jana. Lakini tuko busy kwa Yesu. Haleluya. Tunachapa kazi. Na tulipokea mgeni mmoja kutoka Uingereza. Ameingia leo asubuhi. Yaani ametoka Uingereza kwa ajili ya kuja kupata maombi. Bwana asifiwe. Sasa nitakaa na nyinyi kama wiki mbili, niwe na nyinyi tu. Nikae tu. Anasema kama kuzunguka, nimezunguka sehemu nyingi. Nimeenda Nigeria, nimeenda wapi huko. Ye kwao ni Sierra Leone, lakini yuko Uingereza. Lakini akasema nikafika mahali, nikasema ninaenda mji ambao watu siwajui, sijawahi kutana nao, lakini huko ndiko Mungu amekusudia uponyaji wangu upatikane. Sijali jina lao limepiki kiasi gani, lakini ninachojua Mungu amesema na mimi. Bwana asifiwe. Sasa tulipofika pale, tulikuwa control room, tunaongea naye, tumezunguka duara pale, tumeshikana. Akasema hii picha niliiona kwenye ndoto. Tumeshikana round namna hii. Mungu alinionyesha. Akatokea na mwingine naye akasema hiyo vazi ulilolivaa hivi na hivi, niliona unapambana vita fulani, alafu naambiwa nikusaidie kwenye hivyo vita. Haleluya. Tukamshangilia sana Bwana kwamba kumbe Mungu alishaandaa mazingira. Mimi nakwambia huyu ni trailer tu, wanakuja wengi. Wanakuja wengi. Wanakuja, watakusanyana. Haleluya. Kutoka kila mahali waje kwa ajili ya huduma ambayo tunaifanya kwa ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Joshua mlango wa kwanza. Joshua sio wewe. Yaani tuna kitabu cha Joshua mlango wa kwanza. Bwana asifiwe. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema. Bwana asifiwe. Kila mtu maisha tulionayo ni kama mbio za vijiti. Kila mtu amepewa wakati na mambo ya kufanya kwa huo wakati. Ukicheza na huo muda utashangaa umechelewa. Mungu akikupa wakati wa kufanya, yaani fanya kwa nguvu zako zote, maana hujui kesho iko vipi. Ndio maana jamaa mmoja wakati anamzingua Yesu Anamwambia tutakuua. Alafu viherehere wakaja wakamwambia, umesikia kuna mkuu fulani anasema anataka akumalize. Kwa hiyo punguza hiyo kasi unayokwenda nayo. Kuna watu wamekula njama wanataka kukumaliza. Akamwambia mwambieni huyo mbweha. Mwambieni huyo mbweha, ninazo siku 3 tu za kuchapa kazi, alafu nikamilishe mahesabu. Tusizuiane njiani. Msinizuie, msipunguze mwendo wangu. Ninazo siku 3. Bwana asifiwe. Unajua Yesu aliangalia katika ulimwengu wa roho. Herode ni mbweha, ana roho ya mbweha ndani yake. Akasema mwambieni, nina muda, nina time limit. Kuna muda ambao nimepewa wa kuchapa kazi. Kwa hiyo asinisumbue wala kunitisha. Bwana asifiwe. Tunahitaji watu wajasiri kiasi hicho, ambao watasimama na kanisa, ambao watasimama na Mungu wao, watasema hapana, tumepewa tufanye kazi. Wanizuie, waseme, watamke chochote, nasonga mbele. Haleluya. Sasa anasema ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Mungu akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Kuna saa unakuwepo ukimtegemea mtu fulani mpaka fulani aseme ndio kifanyike. Hapa sasa akiondoka huyo fulani, ujue kuna kitu cha wewe kufanya. Bwana asifiwe. Siku zote maishani mwako usije matumaini yako ukaweka kwa mtu. Ujue ipo siku anaweza asiwepo, iko siku anaweza akaondoka. Sasa Musa ndiye aliyekuwa anafanya mambo yote. Musa alikuwa akifanya vitu vya kushangaza sana, miujiza mingi, Mungu anasema naye. Lakini anasema Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende katika nchi niwapayo wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Inaonekana baada ya Musa kufa, watu walikaa tu, wakitulia tu, wanashangaa. Anasema wanabaki kutusimulia story Musa. Yaani bahari akinyosha tu fimbo inagawanyika. Enzi za Musa bwana, yani ilikuwaga shughuli. Musa, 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 Musa. Amekufa sasa. Mnafanyaje? Mtabaki kuzisimulia story? Enzi za mzee Melisheki, wewe, yani alikuwa atulii. Mara yuko huku, mara ameenda huko, mara Mbulu, mara wapi. Hapo mmetulia tu mnatazamana usoni. Amekufa sasa. Amekufa sasa. Nini kinafanyika? Wanahitajika wapatikane watu ambao watafanya, maana Mungu hajafa. Bwana asifiwe. Aliyekuwa anamtumia hajafa, yuko bado anatafuta mtu atakayesimama katika ile nafasi akafanya ile kazi. Bwana asifiwe. Mtu anapoondoka katika maisha, bado Mungu anakusudi, bado Mungu ana mpango mwingine. Kwa hiyo chochote katika maisha yako, unapoona mambo fulani yametokea, ujue kuna jambo jingine Mungu anataka kulifanya. Bwana asifiwe. Ndio anamwambia hapa Musa, mtumishi wangu amekufa, ondoka, vuka mto huu wa Yordani. Tusibaki kuangalia matatizo yanayoendelea, lazima tuchukue hatua. Bwana asifiwe. Na anapoambiwa vuka huu mto wa Yordani, sio kwamba sijui pako pakoje, ni kipindi ambacho Yordani inafurika. Hapo naambia vuka hapa chapu uende pale. Hapo Mungu anaifanya kama haelewi kwamba hawana boti, hawana chochote. Umewahi tafakari wakati wana wa Israeli wanakwenda mpaka baharini, hapo ndio wanaanza kulilia kwamba nini umetuleta hapa? Hawakuiona bahari tangu mbali. Hawakuona chochote yote ya kuchepukia upande mwingine. Maana hawakujua ramani ya kufika kule wanakwenda. Kilichowapeleka mpaka wanafika pale, alafu ndio wanaanza sasa, umetuletea tufie hapa jamani, kwa nini? Alafu tena baada ya Mungu kuona Wana maneno mengi, akasema hamnielewi bado. Ngoja Farao njoo wa testi kidogo hapa. Sasa ikafika kurudi nyuma mapanga sha, kwenda mbele maji. Sasa tunafanyaje? Ndio Mungu huwa anatamani atufikishe kwenye kona kama hii. Akiona wewe usikii vizuri, anakuleta kwenye kona ambapo kuna dada mmoja nilikuwa naongea naye, ni wapi? Ametoka Dar es Salaam leo tulikuwa naye pale. Akasema mtumishi, ninapita pagumu. Nikamwambia songa mbele. Akasema lakini kweli kama ningekuwa na raha zangu zile za enzi zile, kweli kuamka saa 9 ingeshindikana kabisa. Nikikumbuka, lakini hizi changamoto ninazozipitia saa 9 ikifika, yani ninafyatuka pia, maana najua nisipoomba kitakachonipata sijui yuko. Kwa hiyo hizi changamoto zimenifanya niwe na adabu kwa Mungu. Kwa hiyo kuna kona zingine we Frank, mbona unacheka? Nasema ungekuwa na my wife wako, sijui kama mpaka saizi ungeshakuwa viwanja kule, twende tukapunge Manyara hewa. Wewe inabidi wakati mwingine wampozi kidogo, waambie hebu sota kidogo peke yako hapa na watoto tuone, ili ukae mbele za Mungu. Ndio maana Paulo akasema, huu mwiba nimeomba mara 3, chomoka we mwiba, shindwa, ondoka. Sasa nipo sasa. Na akasema kabisa ni kijumbe cha shetani kimening'ang'ania hapa. Yesu, ni nini tena? Akamwambia tulia, neema yangu ya kutosha. Sasa kwani shingapi? Mimi nitafurahia tu. Kimwiba kinachoma, mimi naruka luka, nafurahi. Nimeamua kufurahia katika hali hii nilionayo. Usifikiri kwa kuwaza sana matatizo yako ndio yataondoka. Nakwambia waza sana juu ya neema ulionayo. Sema yani hata katika hali hii bado nina amani. Hata katika changamoto za namna hii bado nina furaha. Wakati mwingine nakosa hata nauli ya kwenda kanisani, napiga kwa mguu. Huku nasema jamani, namtafakari Bwana njiani. Najua haisi zina kelele kelele mle. Yani unafika mahali unaifurahia hali ulionayo. Haleluya. Umemwomba Mungu, ametulia tu anakucheki. Unasema yes, najua uko pamoja nami. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti siogopi, maana najua upo. Katika haya mazingira ninayopitia Mungu uko pamoja na mimi. Bwana asifiwe. Hii ndio hali ambayo tunatakiwa kuwa nayo. Anasema mkaenda nchi niwapayo kila mahali. Sasa hapa ndipo Mungu alikuwa anaongea na mimi sana sana, ya kwamba kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa. Bwana asifiwe. Kuna mahali Mungu anasubiri ukakanyage tu. Bwana asifiwe. Kuna eneo ambalo Mungu anataka ukakanyage. Amekupitisha kwenye mazingira wakati mwingine magumu ya kukatisha tamaa ili tu ukae pamoja naye. Na tukiangalia siri ya Joshua, kwa nini anaongea na Joshua? Joshua yeye alikuwa king'ang'anizi kwa Musa. Kila anachofanya Musa anamwangalia. Musa ametoka mlimani, Joshua. Wakati Waisraeli wanapoona mlima unatetemeka na ile radi, hao wanakimbia kila mtu chocho zao. Utaona Joshua yuko kwa pembeni anaangalia. Anashukaje yule? Hata pale Waisraeli walipojichanganya kule wameanza kuabudu ndama, Joshua yuko zake karibu na mlima siku 40, yeye anafuatilia, yule amepona kule juu. Yaani anamfuatilia kwa karibu sana. Anafuatilia kwa karibu sana. Sasa kijiti kikamwangukia yeye. Iko siri kubwa sana ya kufuatilia mambo ya Mungu kwa karibu. Endelea tu kujifunza. Kuna kitu gani cha Mungu najifunza hapa? Kuna jambo gani la Mungu? Mungu anamwambia sasa ingia ukanyage. Bwana asifiwe. Ingia ukanyage. Popote nyayo zako zitakapokanyaga nimekupa. Unaelewa maana ya kukanyaga? Yaani maono yoyote ambayo yapo kwenye ufahamu wako, ukianzisha kuyafanyia kazi, tayari hiyo ni ya kwako. Kila mtu Mungu kuna maono amempa. Wengine ipo siku nikipata hela nakwambia nitapiga injili mimi. Hapo amekaa tu.
Iko siku nikipa, anza. Bwana asifiwe. Anza kitu. Mara ya kwanza kufanya mkutano wa kwanza tulikuwa hatuna hata hizi speaker. Lakini mara ya pili tayari tumepata hizi mbili. Haya sasa hatujakaa sawa, tunapata mixer. Yaani ndio tunaondoka hivyo. Bwana asifiwe. Ndio tunaondoka hivyo. Mwakani wakati kama huu, ndugu yangu, utatuogopa. Bwana asifiwe. Ukiwa na maono fanya kitu basi. Hata kiwa kidogo tu. Chochote kile kifanye. Ndio maana tumeanza trip za hapa hapa karibu, tunakodi viaisi. Nakwambia zinakuja sasa gari ambazo za wewe hujawahi kodi kiaisi hata siku moja, hapo unasubiri upewe huu ice ya kwako. Kodi kwanza ili uelewe gharama zake zinakuwaje. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndivyo Mungu anavyozidi kutupeleka. Tunaondoka utukufu hadi utukufu. Ukiwa na maono kanyaga. Mwambie mwenzako kanyaga. Kanyaga. Nakwambia leo tumekanyaga Kikatiti. Kuna kitu kinakwenda kufanyika mahali hapa. Haleluya. Maono yoyote ambayo Mungu amekupa yaanze kuyafanyia kazi kwenye maisha yake. Anasema tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa, upande wa machweo ya jua, hapa ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Unaona? Unajua hayo maeneo anayasema sio pako wazi tu. Kuna watu. Jana tuliona makabila 7, sijui Wagirgishi, Wahiti, Wayebusi, yani wametulia tu huko. Na majitu mengine yanaitwa Waanaki, yako tu, ni mapande ya majitu. Usifikiri hizo baraka zako hakuna mtu anazimiliki, wapo walioshikilia. Ndio maana unaposema nataka nipate kitu fulani, wataanza kuinuka. Unaposema nataka nitoke hatua moja kwenda hatua nyingine, vitaibuka vitu ambavyo hujawahi kuviona kwenye maisha yako. Ujue hapo ukiona vitu vinaanza. Unajua nilikuwa nakuja huku nasema mbona kanisa hili hakuna fujo fujo zozote. Kile leo nilipoona mara umeme umekatika, mara nikasema aha, kumbe tumekanyaga penyewe. Tumekanyaga penyewe. Mimi nikionaga matatizo najua yes, leo mechi ni nzuri. Si mnakumbuka Bubujiko tukitaka tusafiri kwenda Nairobi au wapi, tukikuta hakuna nauli, mara mambo yamevurugika, tunajua yes, hii trip ndio yenyewe. Si mnaikumbuka ile ya Kisii? Yes. Ndio yenyewe. Kumbe kuna wachawi wamejipanga huko, wanasema tuone. Hiyo watu wanakuja kuhubiri injili hapa, mnakwenda mara mkutane na hiki. Dalili ya kwanza kuonyesha mambo yako hivi ni ugumu wa jambo. Unafanya vitu haviendi. Unaenda hivi, mara huyu kakwambia hivi, mara ukiona hawakusemisemi vibaya, ujue kuna shoti mahali. Kila mtu anakusifu tu. Waje wakukusema ona sasa, yani wakerwe kerwe na wewe. Haleluya. Haleluya. Nasema yes, hapo ndio pa kukanyaga hapo. Nakuja kupakanyaga hapo. Hapo ni pa kwangu. Haleluya. Akamwambia yani kote huku ni kwako. Unaona kule, nenda, kote ni kwako. Bwana asifiwe. Anasema sasa hii ndio naipenda. Mungu akishakwambia hapa ni pa kwako, kifuatacho, sema kifuatacho. Soma mstari wa 5. Hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Haleluya. Haleluya. We kazi yako ni kukanyaga tu. Ukikuta mtu kasimama analeta zunguleta, na kanyaga, ole wako uwe hapo. Na ndicho kitu ambacho kilitokea sasa kwa Yoshua. Baada ya kuambiwa mambo haya, kweli akakuta Jordan linafurika. Lakini amemwambia hapa issue ni kukanyaga. Kumbuka sana kitu Mungu amekwambia ni kukanyaga. Jordan inapanda, inafurika, hakuna cha boti wala nini, mto huo. Akatulia sasa hapa Mungu tunakanyagaje? Na kukanyaga kunahitaji step, sio unaenda off beat. Unaenda kwa step kama ni wa wa wa. Unakanyaga hivyo hivyo.
Akamwambia nimekwambia Joshua, ishu za hapa ukipakanyaga ni pako. Sasa leo beba sanduku, watangulize makuhani wakanyage. Kuhani wakabeba sanduku. Hebu fikiria maji yanafurika. We dawa ni kukanyaga. Swala ni nini? Sio kupiga mbizi mpaka ng'ambo. Kanyaga. Makuhani nao kwa adabu na nidhamu wakaenda wakakanyaga tu. Kwa sababu haya maji jamani yakiongezeka tunaondoka na hili sanduku. Walipokanyaga, Yordan ikaanza kupungua. Yordan ikaanza kupungua. Yordan ikaanza kupungua. Hallelujah. Hallelujah. Watu wakasema yes, sasa tumekukubali Joshua. Watu wanataka vitu vitokee ndipo wewe eleza tu maono yako. Hawaoni chochote, watakuangalia tu. Unaona? Yordani wakavuka. Bwana asifiwe. Sasa kuangalia tena, liukuta limesimama. Ukilicheki limepanda mpaka juu. Ukuta uko mbele yake. Usije ukafikiri kwa sababu Mungu amekuahidi kwamba wewe utakuwa mwinjilisti wa kimataifa, itatokea tu. Unabaki tu, Mungu mbona ulisema, mbona ulisema? Nilisema. Nilisema sawa. Wewe umefanya kitu gani? Wao wakati unasema nakusubiri Bwana, Mungu anakusubiri, anasema ise niko ng'ambo hii. Vuka hapo sasa. Bwana asifiwe. Akafika tena kaliukuta liukuta la hatari limetulia pale. Tabia ya Joshua alikuwa anajificha pembeni, anaanza kumuuliza Mungu inakaa kaje. Sasa akawa kwenye mlima fulani anacheki liukuta lile. Mungu aliniambia chochote atakayesimama mbele yake. Sasa huyu ni ukuta, anaitwa ukuta, amesimama mbele yangu. Namfanyaje? Anaangalia. Biblia inasema Joshua akiwa amesimama anauangalia ule ukuta. Akatokea komando mwingine ametulia mbele yake. Akamwambia, we uko upande wetu au wa adui? Yule akamwambia, la, siko kwako wala kwa adui, ila nipo hapa kwa ajili ya mtu mwenye adabu anayenisikiliza maelekezo yangu. Hey! Akashtuka akasema, huyu ni namba nyingine. Vua viatu vyako, ondoa vimipango vyako, viwe plani za kuuza nyanya, sijui uzungushe mikate ili ujenge nyumba. Nakwambia tulia, weka kando hivyo vimipango vyako, tulia, tukupe mahesabu ya kukanyaga. Maana wewe unafikiri ule mchicha ndio utakutoa kimaisha. Basi tuhakikishe tumeuza kanda, kanda tuuze mpaka Kenya. Wewe hamfiki mahali. Tukiimba nakwambia hii italipa. Mwaka huu tunanunua gari. Liko wapi? Sasa hivyo ni vipango vyenu, weka kando. Anasema vua viatu vyako. Sikiliza Joshua. Tunafanyaje kukanyaga tena? Amba sasa hivi mtazunguka kimya kimya. Maana mmekuwa na maneno mengi. Kimya kimya, hakuna maswali, hakuna nini. Hapo mnarudi kambini. Mnazunguka tena kimya kimya. Hivi unajua hiyo ni adhabu kwa wale, maana kosa walilokosea wale wengine maneno mengi. Bwana huo mijitu mirefu, mingine mibouncer, sisi tukawa panza. Sasa dawa yenu ni hii. Shona mdomo. Kimya kimya, siku ya kwanza pa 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 pa, mnarudi. Kimya kimya, hakuna kuongea, ole wako useme. Na sheria za kipindi kile zilikuwa kali. Mungu akisema kimya, unajua kuna kipindi cha kunyamaza kimya. Bwana asifiwe. Kuna kipindi cha kunyamaza kimya. Vitu liukuta limesimama mbele yako. Sio jamani, hivi hali mpaka lini? Kwa nini haya matatizo yanajirudia rudia? Yaani mimi ndio wa kuishi maisha haya. Mimi ndio wa kuvaa nguo ya namna hii. Ona na kitenge kimepauka. Jamani, longolongo za nini? Nyamaza kimya, mkauone wokovu wa Bwana. Haleluya. Kuna saa ni wakwambia, ndugu, unatupa ushauri gani kutokana na haya yaliyotokea? Sema no comment. Alafu tulia zako. Yaani no comment. Hapo sina cha kuchangia. Sipunguzi wala siongezi. Yametokea sasa, nifanyeje? Natulia mbele za Bwana. Na ukuta uko mbele yangu. Sio kila ukuta uongeleshe. Sio kila mtu anayekuzuia usemeseme naye.
Tulia, aliyekwambia hakuna kitu kitakachosimama mbele yako. Nasema anajua mpango alio nao kwa ajili ya huo ukuta uliosimama mbele yako. Anajua, msikilize yeye, msikilize yeye. Vua hivyo viatu vyako, Usikiliza maelekezo yake. Basi wakazunguka ya kwanza, ya pili, ya saba, akamwambia piga kelele. Haleluya. Haleluya. Ndio maana usione tunashangilia hapo, mbona hata goli sijaliona limeingia wapi? Wenzako tumeona rohoni. Ile wameshangilia, wameshangilia. Ndugu liukuta kikikikiki, kikikiki, sijui lilianguka kwa, lakini lingeanguka hivi silingewaangukia. Wanasema lilititia diz. Ha, watu eti wamejificha chumbani, ghafla wanakuta wako jamani, ni nini? Ghafla wako alafu mioyo yao iliyeyuka kwa sababu ya wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Kuna watu unaponyamaza kimya wanajiuliza maswali, huyu mbona haongei? Tunamtupia mawe wala haongei chochote, ametulia tu. Ana njama gani? Acha kuropoka ropoka, watagundua ajenda za. Tulia tu, unawachora tu, wanasema vya kwao, wanafanya vyovyote wanavyotaka, lakini wewe tulia tu, angalie, usiongee chochote. Itafika saa watasikia haleluya nje, haleluya. Kuna tunataka tukanyage kanyage hapa, muda wetu umekwenda. Kuna vitu Mungu amesema na sisi juu ya hili kanisa, alafu tunaenda kufanyia kazi chapu, issue imeisha. Karibu Jafari. Bwana asifiwe. Kutoka Control Tower. Haleluya. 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 Hebu tupe vitu vya kukanyaga hapa.
Amen, amen. Haleluya, haleluya. Tunakwenda kuangusha ngome. Tunaambiwa katika hekalu hili zipo ngome ambazo zinakwamisha kazi ya Bwana isiendelee. Lipo joka mbele ya mlango ule mkubwa, linatakiwa liteketee, natakiwa liangamie, natakiwa liachie mlango, watoto wa Mungu waingie ndani ya hekalu hili. Lipo pembe, liko pembe linalozuia nguvu ya maombi katika kanisa hili, lazima ing'olewe, lazima iteketee. Tunatakiwa kutakasa kuta zote la kanisa hili kwa damu takatifu ya mwana kondoo. Tunatakiwa tung'oe na tuvunje madhabahu ya mizimu, madhabahu ya ukoo mbalimbali zilizoko katika eneo hili, madhabahu ya familia mbalimbali lazima ziteketee katika eneo hili. Tunatakiwa tubaki na dhabahu moja tu, dhabahu la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Amen.
Haleluya. Watu wa mwilini nimeona wanageuka, anaangalia, mbona sioni Joshua aliko pale. Rohoni. Bwana asifiwe. Unaweza ukafika mahali unaendelea na huduma, hujui kitu kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Lakini yupo Mungu mzuri anayetuonyesha. Na ukishaonyeshwa ni kutupa tu kombola pale. Rahisi kabisa. Nilikuwa namwombea mama mmoja, ni mzee wa kanisa moja pale Morombo. Lile kanisa kuna mama anakujaga na watoto wake wawili, ana shida shida. Basi kanisa wanajitahidi kumsaidia, kumpa misaada mbalimbali. Sasa yule mama siku moja akasema, nataka nimchukue huyu mtoto akakae nyumbani kwangu, ana watoto wawili, nipe mmoja. Alipokaa nako kale kamoja, vitu vilivyotokea usiku vilikuwa sio vya kawaida, na sababu aliwakuta nao wako fire, wakalipua. Sasa baada ya kulipua, kale katoto kaliporudi nyumbani, yule mama hakuonekana tena pale kanisani. Nilipokuwa sasa namuombea huyo mama, anasema nashangaa haonekani tena. Akasema tulimtuma yule kwa ajili ya kunyonya uchumi wa kanisa. Walipokuwa wanatoa pesa zao kumsaidia, alikuwa ndio wanafilisika. Mtumishi yule ni mzee wa kanisa, akaniambia kila mshirika akiingia lile kanisa amejiroga mwenyewe.
Uchumi unapigwa, unapigwa. Kila anasema mpaka kwa mchungaji kwenyewe, yani hali ni ngumu. Lakini kumbe alikuwepo mtu ametulia mahali, ni ndugu mpendwa. Mpaka kanisa limefika hatua hii lilivyo, tayari kuna mashambulizi mengi yamepita mahali hapa. Na ndio maana ilibidi watolewe makomando ambao wamepiga vita vya kutosha. Wakifika hapo mahali, haleluya, haleluya. Tusimame kwa miguu yetu. Ili jambo tunakwenda. Wakati tunaendelea kukanyaga pale, mimi nakwambia katika ulimwengu wa roho vitu vinafanyika, vinatendeka. Hakuna vita tamu kama vita ya ulimwengu wa roho. Haleluya. Utatoka taratibu, zunguka, kanyaga. Umeasikia aliyopo, takasa hizi kuta. Ni kitu ndio tunaondoka hivyo, toka nje, zunguka zunguka. Ndio maombi ya leo. Takasa kuta za eneo hili. Chochote Mungu atakachokufunulia huko nje. Kuna mabomu mengine yametegwa huko, Mungu atakufunulia tu, litegue tu. Haina shida. Mata na mozakata. Damu ya Yesu ipite. Nasema damu ya Yesu ipite kwenye hizi kuta za mali hapa Bwana. Hatujui hata waliojenga. Hatujui nini kilifanyika walipokuwa katika pilika pilika za ujenzi. Napiga lile joka katika lango linalomeza kondoo wanapokuja hekaluni mwa Bwana. Rapa kapoko sakata. Mahali hapa ni pazuri sana, lakini kuna jambo limefanyika katika lile lango. Damu ya Yesu ipite. Nasema kanyaga kichwa cha huyo joka. Rapa pa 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 ropoko sindereta tonomokopoko sakataraba. Pita pita kila kona, popote mtakapokanyaga nimewapa. Tamka kitu. Rima za zinzo ndoromonte lomokobosa kapata nanda odonomokolibo kosekete. Kanyaga kanyaga kila eneo, kanyaga kanyaga kila eneo, ropo kozekila romokotete.
Rebosha katamanda lesha taramozaya mando rimosha katapapapa. Ponda hicho kichwa cha huyo joka. Lesha kataba rindaramando manza talamanda. Biblia inasema joka atafanya vita na uzao wa mwanamke, na mwanamke ni kanisa. Huyo joka anayefanya vita na kanisa hili, kwa jina la Yesu tunamlipua leo, tunamlipua leo, tunamlipua leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Ya shaka papapa. Na kamata ule upanga, ule upanga ukatao kuwili, ule upanga ukatao kuwili, na kata hicho kichwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Rapa pa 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 pa. Napiga, napiga utendaji wa majoka, utendaji wa majoka, utendaji wa kuzimu, utendaji wa kuzimu kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Ripa pa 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 pa. Kile kinachozuia maongezeko, kile kinachozuia maongezeko kwa jina la Yesu, nalipua leo, nalipua leo, nalipua leo, nalipua leo, nateketeza kwa moto, nalipua kila pembe, pembe yoyote iliyosimamishwa, hiyo pembe ya adui kwa jina la Yesu, hiyo nguvu ya adui na ilipua leo, na ilipua leo, na ilipua leo, na ilipua leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Kanisa la kwanza liliongezeka kupitia maombi. Hiyo nguvu, hiyo pembe inayozuia watu kuomba kwa jina la Yesu, na ilipua leo hiyo pembe, na ilipua leo kwa jina la Yesu. Ninaing'oa, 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 ninaing'oa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Hebu ng'oa, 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 ng'oa kila pembe, zunguka kila upande, ng'oa kila pembe kwa jina la Yesu. Kaskazini, mashariki, magharibi, kusini, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, ninang'oa leo kila pembe iliyosimamishwa, kila pembe iliyosimamishwa kwa jina la Yesu. Kila kinachoendelea gizani, kila kinachoendelea katika ule ulimwengu usioonekana, kwa jina la Yesu, leo nalipua, leo nalipua, leo nalipua, leo nalipua. Natiisha kila mamlaka, natiisha kila mamlaka kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Ripa sakapa rapa pa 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 pa. Napasua madhabahu, kila madhabahu iliyojengwa mahali hapa, kila madhabahu iliyojengwa mahali hapa kwa jina la Yesu, madhabahu ya giza, madhabahu ambayo iko kinyume na mapenzi ya Mungu kwa watu wake, na ilipua leo, na ilipua leo, na ilipua leo kwa jina la Yesu. Naipasua, naipasua, naipasua.
Naipasua kwa jina la Yesu. Gideoni anaambiwa pasua madhabahu ya baba yako, hiyo madhabahu ya baba zetu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Madhabahu za mizimu, madhabahu za mizimu, hizo madhabahu zilizotolewa sadaka, damu za ng'ombe, damu za mbuzi, damu za kondoo, kwa jina la Yesu. Leo iko damu ya thamani inayonena mema, damu iliyomwagika miaka 2000 iliyopita, ile damu iko mahali hapa kwa ajili ya kupasua madhabahu, kwa ajili ya kupasua madhabahu, kwa ajili ya kupasua madhabahu. Inazidi damu ya wanyama, inazidi damu ya wanyama na ndege. Hiyo damu ya Yesu iko mahali hapa jioni ya leo. Hebu sambaza hiyo damu ya Yesu, sambaza hiyo damu ya Yesu. Ripa pa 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 pa. Takasa maeneo yote kupitia hiyo damu ya Yesu. Takasa maeneo yote kupitia hiyo damu ya kumshinda adui, kupitia hiyo damu ya kumshinda adui. Ripa pa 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 pa. Ra pa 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 pa. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, rima zando raba, kwa jina la Yesu aliye hai. Na hiyo damu ya thamani iko mahali hapa kuanzia leo hii, ikinena mema kwa ajili ya mahali hapa, ikileta maongezeko, ikileta mafuriko kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kulingana na ukubwa wa eneo ile. Yako mafuriko ya watu yanakuja, yako mafuriko ya watu yanakuja, yako mafuriko ya watu yanakuja. Ripa papa, ripa papa, rapo sakapa, tarapasapa, yesha kapa papa papa papa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, rima sata. Wale washirika waliomezwa na joka, yale mafuriko yaliyomezwa na joka yanatapikwa leo, yanatapikwa leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Kuna watu ambao wamezuiliwa kuingia mahali hapa, kuna watu ambao wamelificha hili jengo halionekani, lakini leo ripa papa papa papa, yuko hapa simba wa kabila la Yuda, yuko hapa simba wa kabila la Yuda, anabadilisha, anafanya jambo jipya, anafanya jambo jipya. Makasata yeshakatapa, katika jina la Yesu. Rimo sataramanda. Mahali hapa ni pazuri kama nini, mahali hapa ni pazuri kama nini. Rimo sakatapa jandorabosayamanda. Unaweza ukaingia ndani. Leko shakatapa rima kasokatapalinda. Wale malaika wa vita wametanda mahali hapa kuangusha ufalme wa adui, kuangusha ngome za uovu, kuangusha ngome za uharibifu katika jina la Yesu aliye hai. Ramoshata. Asante Bwana mabwana, asante mfalme wa utukufu. Tunakutukuza El Shaddai, tunakuinua El Shaddai, tunakubariki El Shaddai. Wewe ndiye unayetawala na kumiliki, wewe ndiye unayetawala na kumiliki. Hebu ingia ndani huku ukimwambia Bwana, wewe ndiye unayetawala mahali hapa. Hebu ingia mahali hapa ukikiri hayo maneno kwamba Bwana ndiye anayetawala, Bwana ndiye anayetawala, Bwana ndiye anayetawala, Bwana ndiye anayetawala. Mizimu imeangushwa, majoka yameuawa, madhabahu zimevunjwa. Bwana ndiye anayetawala mahali hapa. Yesu ndiye anayetawala mahali hapa. Ufalme wake usioweza kutetemeshwa, ule ufalme wake usioweza kutetemeshwa umetua mahali hapa, umetua mahali hapa. Rizamata, tunakutukuza Adonai, tunakutukuza El Shaddai. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako, mshangilie Bwana kwa makofi yako, piga kelele za shangwe na furaha kwa Bwana. Haleluya! Mahali hapa pamezinduliwa rasmi. Utawala wa Bwana umezinduliwa mahali hapa. Rekasakatabash andorobosha katabalimando, katika jina la Yesu aliye hai. Asante Jehova Nisi, asante Jehova Rafa, asante Adonai, asante El Shaddai, asante mfalme wa wafalme, asante Bwana wa mabwana, asante yote katika yote. Utukufu na sifa na heshima na nguvu na uweza zina wewe uketie juu mbinguni, mahali palipotukuka sana, mahali palipotukuka sana. Wewe ambaye unatupigania, wewe ambaye unatutetea, wewe ambaye uliwavusha wana Israeli katika ile bahari ya Shamu, alafu Farao na majeshi yake na miungu yake ukaifunika kwenye ile bahari, historia yao ikafutwa. Ndivyo ilivyofanyika hapa leo. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Yera pasaya makalandorobosha neremoko zeketeriza, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana mabwana, asante Adonai. Ametenda huyu Yesu, ametenda huyu Yesu, ametenda huyu Yesu, ametenda huyu Yesu. Tazamia mafuriko ya watu hapa, tazamia mafuriko ya watu hapa.
Mwakani hapa hapatoshi. Nasema mwakani hapa hapatoshi. Tutaona mahema yakisindikwa mahali hapa, watu wakimkimbilia Bwana mahali hapa, maana imeandikwa, na mahali hapa patakuwa mahali pa makimbilio. Haleluya, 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 haleluya. Ramoshata. Yesu ametenda. Ni Yesu ametenda. Ngome zimeanguka, Bwana amenitendea. Ngome zimeanguka, Bwana ametenda. Haleluya. Ramosa katabash. Yes, ngome zimeanguka, Yesu amenitendea. Haleluya.
Ngome zimeanguka, Yesu amenitendea. Ngome zimeanguka, Yesu amenitendea. Ngome zimeanguka, Yesu amenitendea. Ngome zimeanguka, Yesu. Ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, Yesu amenitendea. Ngome, ngome,
Ngome zimeanguka, Yesu amenitendea.
Yesu. Hey! Ngome zimeanguka, Yesu amenitendea. Oh, ngome zimeanguka,
Zimeanguka ngome,
Yesu amenitendea. Ngome zimeanguka,
ngome zimeanguka, Yesu amenitendea.
Haleluya.
ngome,
Ngome zimeanguka, Yesu amenitendea.
Yesu, ngome zimeanguka,
Ngome zimeanguka, Yesu amenitendea.
Yesu, ngome, ngome,
Ngome zimeanguka,
Yesu amenitetea,
Yesu amenitendea.
hizo ngome zimeanguka.
Ngome zimeanguka,
Yesu, Yesu,
Yesu amenitendea.
ngome, ngome,
Ngome zimeanguka, Yesu amenitendea.
nitetea.
Haleluya. Makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele.
Hallelujah.
Makofi na vigelegele.
Hallelujah. Hey.
Amen.
Hey.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilipokuwa nikipita pita huko nikaona hizi senyenge wamezuia tu, lakini mpaka ni mpaka kule juu. Haleluya.
Amen.
Nilipoangalia kwa kule nikaambiwa hizi hapa wamezuia tu ili ng'ombe wasipite, lakini mpaka ni mpaka kule.
Mpaka mwisho.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Haleluya.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Yes, kazi tuliyotumwa kwa siku ya leo nasema imekamilika.
Amina.
Amen.
Na ripoti zetu wanazo.
Amen.
Wanajua tulichokifanya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya jioni ya leo tunapokwenda kuahirisha ibada yetu hii. Ninamkaribisha mchungaji wetu apate kuahirisha ibada hii. Kesho ratiba asubuhi tutakuwa kwenye kituo fulani cha watoto yatima hapo Liganga, tutakwenda kuwaangalia. Ya, nafikiri kwenye saa 4, saa 5 tutaingia hapa. Ni kambi mpaka jioni. Chochote Bwana atakachotuambia kufanya tutafanya. Haleluya.
Amen.
Na Jumapili tangu asubuhi mpaka jioni. Haleluya. Karibu.
Mungu akubariki. Mungu akutie nguvu. Bwana Yesu.